Rais wa Palestina Bwana Mahmoud Abbas alitembelea mjini Vatican na kukutana na Baba Mtakatifu Fransisko tarehe 12 Disemba mwaka wa 2024. Katika mazungumzo na Sekretarieti ya Vatican, walijadili haja ya kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Akizungumza na Vatican Media, alisema kwamba alimwomba Papa kuendelea kukuza utambuzi wa nchi ya Palestina katika jumuiya ya kimataifa. Baba Mtakatifu Fransisko alifanya mkutano wa dakika 30 asubuhi ya tarehe 12 Disemba mwaka 2024 na Mahmoud Abbas, rais wa serikali ya Palestina. Rais Abbas alieleza mkutano huo kuwa ulikuwa wenye matunda na kuongeza kuwa kila wakati ninapokutana na Papa ni kama kukutana na rafiki wa zamani. Hata hivyo, ulikuwa ni kwa mara ya kwanza viongozi hao wawili kukutana ana kwa ana katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Kwa njia hiyo, Rais Abbas alisema kwamba nilimshukuru Baba Mtakatifu kwa maneno yake ya mara kwa mara kuhusu amani katika Mashariki ya Kati na kwa mshikamano anaoonyesha daima na raia wa Palestina ambapo ni wahanga wa vita huko Gaza. Aidha, aliongeza kusema kuwa nilimuomba aendelee kukuza kutambuliwa kwa taifa la Palestina katika jumuiya ya kimataifa. Ikiwa amani inapatikana, hakuna mbadala wa suluhisho la serikali mbili. Taarifa nyingine kuhusu mkutano mjini Vatican ni hali mbaya sana ya kibinadamu huko Gaza, ambako ilijadiliwa katika mikutano hiyo kama vile matumaini ya kusitishwa kwa mapigano na kuachiliwa kwa mateka wote haraka iwezekanavyo. Jambo jingine muhimu ilikuwa kuhusu mchango muhimu wa Kanisa Katoliki kwa jamii ya Palestina, ikiwa ni pamoja na juhudi zake za sasa za kibinadamu huko Gaza. Kwa mujibu wa habari toka ofisi ya habari ya vyombo vya habari Vatican, pia ilibainisha kuwa mijadala hiyo imefunika umuhimu wa kutekeleza suluhisho la serikali mbili, si kwa vurugu bali kupitia diplomasia na mazungumzo, na umuhimu wa hadhi maalum kwa ajili ya Yerusalemu ili kwamba iweze kuwa mahali pa urafiki kwa dini kuu tatu za tauhidi. Hatimaye, kuhusu mwaka mtakatifu ujao wa Kanisa Katoliki wa 2025 ulijadiliwa na matumaini yaliyoonyeshwa kwamba mwaka wa Jubilei unaweza kusababisha kurudi kwa mahujaji kwenye nchi takatifu.